Takriban masaa 18 dunia ilikuwa ikisubiri kujua ni nini kimetokea kwa rais wa Iran na waziri wake wa mambo ya nje. Hatimaye asubuhi ya leo Mei 20, 2024 kwa saa za Afrika Mashariki, helikopta aliyoitumia kusafiria imepatikana. Rais huyo pamoja na ujumbe wake wa watu 8 wote wamefariki kwenye ajali hiyo iliyotokea Mei 19. Majira ya jioni kwa saa za Afrika Mashariki ilitangazwa kuwa ndege iliyokuwa imembeba rais wa Iran Ebrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian kuwa ilitua kwa taabu. Ndege hiyo ilikuwa ikitoka katika jimbo la Iran la Azerbaijan Mashariki kuelekea katika mji wa Tabriz. Ebrahim Raisi pamoja na ujumbe wake walitoka kuzindua bwawa pamoja na kukutana na rais wa nchi jirani ya Azerbaijan anayefahamika kama Ilham Aliyev. Picha mbalimbali zilionyesha nyakati zake za mwisho akiongea na waandishi, akisalimiana na rais mwenzake pamoja na akiwa kwenye helikopta pamoja na waziri wake wa mambo ya nje, mtu wa tatu kwa umuhimu katika serikali ya Iran. Lakini baada ya tukio hilo, punde ikatokea taarifa ya serikali na vyombo vya Iran kueleza kuwa helikopta hiyo imeanguka. Helikopta hiyo iliyokuwa ikiambatana na helikopta nyingine mbili ndiyo pekee iliyotajwa kuanguka, huku nyingine zikiweza kutua salama. Maeneo ambapo helikopta hiyo imeanguka yanatajwa kuwa na miinuko mikali, huku kukiwa na hali mbaya ya hewa ikisindikizwa na mvua na ukungu. Zoezi la utafutaji wa helikopta ya rais wa Iran likaanza. Vikosi vya uokozi, jeshi na wataalamu wengine wakaingia kazini. Moja ya changamoto kubwa iliyokabili zoezi la uokoaji ni hali mbaya ya hewa, barabara mbaya pamoja na changamoto ya mawasiliano, jambo ambalo lilifanya kuwa vigumu kuelewa helikopta iliangukia wapi. Kutokana na umuhimu wa zoezi hili, nchi mbalimbali nazo zikaingia kutoa msaada. Umoja wa Ulaya ukatoa msaada kupitia satellite kuchambua ramani ya eneo husika. Uturuki wakatoa ndege isiyo na rubani, yaani drone, kwa ajili ya kufuatilia eneo zima pamoja na ndege za usiku. Urusi nao wakatumia helikopta zake pamoja na wataalamu wa kupanda milima takribani 20. Ardhini, vikosi vya uokoaji pamoja na wanajeshi wa Iran wakaendelea na kazi ya kutafuta eneo ilipoanguka helikopta hiyo. Angani, drone zikaendelea kuzunguka. Majira ya usiku wa saa za Afrika Mashariki, drone za Uturuki zikaanza kurusha mawasiliano ya moja kwa moja kutoka eneo linaposemekana ndege hiyo imeanguka. Shughuli za utafutaji zikiendelea, drone za Uturuki zikatoa taarifa kuwa kuna maeneo mawili ambapo inaonekana kuwa na mionzi ya joto, ishara kuwa ndio maeneo helikopta hiyo ilipoangukia. Baada ya muda, taarifa kutoka kwenye timu ya waokoaji wakaeleza kuwa wamefika eneo ambapo helikopta hiyo imeangukia. Picha za eneo hilo zinaonyesha helikopta hiyo ikiwa imezungukwa katikati ya miti, huku sehemu ya nyuma ya helikopta hiyo ikionekana kwa kamera za juu. Toka Jumapili ya Mei 19, 2024, wananchi wa Iran walianza kuandaliwa kwa habari mbaya. Kwanza kwa kujulishwa kumwombea rais, ambapo mamia wameendelea kujitokeza kwa huzuni. Lakini pia kiongozi mkuu wa nchi Ali Khamenei aliwahakikishia wananchi kuwa serikali itaendelea kama kawaida.
ولیکن مردم عزیزمون، چه شما که اینجا نشستید، چه کسانی که بعداً عرایض ما رو میشنون، مطمئن باشن که هیچ اختلالی در کار کشور به وجود نمیاد.
Utaratibu wa uongozi wa nchi ya Iran ni tofauti kabisa na nchi nyingine. Unaweza kujiuliza, kwani rais wa Iran sio kiongozi mkuu wa nchi kama ilivyo kwa nchi nyingine ambazo ni jamhuri? Kwa Iran ipo tofauti. Rais wa nchi hiyo sio kiongozi mkuu wa nchi.
Katika mfumo wa uongozi wa Iran, rais wa nchi hiyo sio kiongozi mwenye mamlaka ya mwisho, licha ya kuchaguliwa kupitia uchaguzi mkuu. Rais wa Iran anawajibika kwa kiongozi wa nchi ambaye ni kiongozi wa kidini na kiserikali Ali Khamenei, ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 85. Mfumo huu ulianza nchini Iran mwaka 1979 baada ya mapinduzi yaliyomwondoa dikteta Reza Pahlavi aliyekuwa kipenzi cha nchi za Magharibi na kutangazwa kuundwa kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hapo ndipo cheo cha kiongozi wa nchi kilianzishwa, kikiwa na mamlaka ya kuongoza dini na dola. Tangu mwaka 1979 wamekuwepo viongozi wakuu wa nchi hiyo wawili pekee. Wa kwanza ni Ruhollah Khomeini ambaye aliongoza toka mwaka 1979 mpaka mwaka 1989, na wa pili ni Ali Khamenei aliyeshika usukani tangu mwaka 1989 mpaka sasa. Kiongozi huyo wa nchi ndio kiongozi mkuu wa serikali, mahakama na amiri jeshi mkuu wa nchi hiyo, na ndiye huchagua wajumbe wa baraza ambalo huidhinisha majina ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi wa nchi hiyo. Katika mfumo huo, kiongozi huyo wa nchi huteuliwa na baraza la wataalamu, yani Assembly of Experts, linalojumuisha wajumbe 88 ambao ni viongozi wa kidini waliochaguliwa na wananchi. Baraza hili linaweza kumchagua na kumtengua kiongozi mkuu wa nchi na linachaguliwa kila baada ya miaka 8. Rais Ebrahim Raisi anakuwa kiongozi wa pili wa kitaifa duniani kufa kwenye ajali ya helikopta baada ya Rais Rene Barrientos Ortuno wa Bolivia kufariki katika ajali ya helikopta mnamo mwaka 1969. Viongozi wengine waliofariki katika ajali za anga walikuwa wakitumia ndege, na kifo cha karibuni ni cha Rais wa Poland Bwana Lech Kaczynski aliyefariki kwenye ajali ya ndege mnamo mwaka 2010. Ebrahim Raisi ambaye ameingia madarakani Agosti 3, 2021 baada ya uchaguzi ni msomi mbobevu wa sheria za Kiislamu na amekuwa akikosolewa vikali na mataifa mbalimbali yakiongozwa na mataifa ya Magharibi pamoja na wanasiasa wa Iran wenye msimamo wa wastani, akidaiwa kuwa ni kiongozi mhafidhina mwenye siasa kali. Lakini pia anatajwa kushiriki katika kuwahukumu adhabu ya kifo wafungwa wa kisiasa wa nchi hiyo miaka ya 1980 wakati akiwa mwendesha mashtaka katika ngazi mbalimbali. Rais alikosolewa vikali mnamo mwaka 2022 baada ya wimbi la maandamano ya wananchi kupinga kitendo cha polisi wa maadili wa nchi hiyo kumshikilia mmoja wa binti aliyedaiwa kukiuka sheria za nchi hiyo wakati akiwa anatoka maeneo ya nyumbani kwake. Vyombo mbalimbali ikiwemo Umoja wa Mataifa ulitaja kuwepo kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliofanywa na vyombo vya dola vya Iran kukabili maandamano hayo. Lakini kwa upande wa wahafidhina ndani ya serikali na makundi ya viongozi wa kidini, rais alitajwa kama mtu mwenye msimamo mkali wa kitaifa na kidini unaohitajika katika taifa hilo. Ebrahim Raisi alikuwa akitajwa kuwa huenda akaja kuwa ndiyo mrithi wa kiongozi wa taifa hilo, yaani Ali Khamenei, kutokana na historia yake ya kuwa mtu ambaye amekuwa ndani ya mfumo wa kiutawala na ule wa kidini katika kipindi cha maisha yake tangu ujanani. Sehemu kubwa ya utumishi wake serikalini ulikuwa katika nyanja ya sheria kama mwendesha mashtaka na kisha kiongozi mkuu wa mahakama. Kifo cha rais wa Iran kinakuja katika kipindi kigumu, wakati hali ya kutoaminiana ikiwa imepamba moto zaidi ndani ya Mashariki ya Kati. Kifo hiki kinaleta wasiwasi kwa wafuatiliaji wa mambo sio tu Mashariki ya Kati, bali ulimwenguni kote. Na ni muhimu kuelewa mazingira ya Iran ndani ya Mashariki ya Kati na sababu za mashaka haya. Toka yalipofanyika mapinduzi ya Iran mwaka 1979 yaliyopelekea kuweka dola ya Kiislamu, ambapo sehemu kubwa ya Waislamu wa Iran ni kutokea madhehebu ya Shia, Iran imekuwa ikijikuta katika changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza ni vita kati yake na jirani yake Iraq. Vita iliyoanza baada ya Iraq kuivamia Iran mwaka 1980 na vita hiyo ikadumu kwa miaka 8. Sababu kubwa ya Iraq kumvamia jirani yake ni hofu.
Hasa kutokana na Iraq kuwa na Waislamu wengi wa dhehebu la Shia. Hivyo Iraq ikahofia kuwa baada ya mapinduzi, Iran inaweza kuendelea kusambaza upepo huo katika nchi yake. Mwanzo huu mgumu wa dola hii mpya ya Iran ndio uliotengeneza Iran ya sasa. Ni katika kipindi hiki cha mwanzo ambapo mahusiano kati ya Iran na Marekani yalivunjika kabisa na kubakia uhusiano wa uhasama, huku Marekani ikiwafadhili mahasimu wa Iran fursa inapojitokeza. Jambo hili ni katika mlolongo wa matukio ya uhasama wa kihistoria ambapo mnamo mwaka 1953 Marekani ilihusika na kumpindua waziri mkuu wa Iran Mohammad Mossadegh. Mossadegh alipinduliwa kutokana na sera zake baada ya kutaifisha visima vya mafuta toka kampuni za Marekani. Baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyofadhiliwa na Marekani, hapo ndipo vuguvugu za harakati za viongozi wa kidini zikaanza na kudumu kwa miongo kadhaa mpaka mapinduzi ya mwaka 1979. Kutokuaminiana, uhasimu na kuviziana kumeendelea kati ya Iran na Marekani mpaka leo hii. Ni muhimu pia kuelewa tofauti na mataifa mengine yaliyopo Mashariki ya Kati. Iran sio taifa la Kiarabu na pia halitumii lugha ya Kiarabu. Lakini pia asilimia 98 ya Waislamu wa Iran ni wa dhehebu la Shia, huku majirani zake wengi wakiwa ni madhehebu ya Sunni. Utofauti huu umepelekea kumekuwa na hali ya kutokuelewana na kuhasimiana kati ya Iran na majirani zake, na sehemu kubwa ya majirani zake ni marafiki wakubwa wa Marekani. Katika namna ya kujihakikishia usalama wake, Iran amekuwa akijizungushia wigo wa vikundi mbalimbali ambavyo anaendana navyo kiideolojia. Kikundi cha kwanza ni Hezbollah kilichopo Lebanon. Kikundi hiki kimekuwa kikishirikiana na kusaidiana na Iran katika kulinda maslahi yao ndani ya Mashariki ya Kati. Kikundi hiki kilianzishwa na wanajeshi wa jeshi la kimapinduzi la Iran. Pia kikundi hiki kimekuja kuwa jeshi na pia chama cha kisiasa imara zaidi ndani ya Lebanon na Mashariki ya Kati. Vikundi vingine ni Houthi wanaoendesha sehemu kubwa ya Yemen. Pia kuna vikundi kadhaa ndani ya Syria na ndani ya jirani yake Iraq. Iran anafadhili vikundi mbalimbali vya wanamgambo ikiwemo Kataib Hezbollah na Kataib Said al-Shuhada, vikundi vyenye majeshi ya zaidi ya watu 20,000. Ndani ya Palestina, washirika wakubwa wa Iran wamekuwa ni Hamas. Kupitia mtandao huu wa kimkakati, Iran amebakia kwa moja ya dola yenye ushawishi mkubwa zaidi ndani ya Mashariki ya Kati. Mahasimu wake hasa Marekani na washirika wake yaani Israeli wameendelea kuiona Iran kama taifa hatari zaidi kwa maslahi yao ndani ya Mashariki ya Kati. Moja ya jambo ambalo mataifa haya yamekuwa yakihakikisha ni kuwa Iran hafanikiwi kupata silaha za nyuklia. Hili limekuwa likihakikishwa kwa njia za vikwazo ambavyo vimekuwa vikiongozwa toka mwaka 1979 na njia za kijeshi, hasa mauaji ya watendaji wake. Mfano, Novemba 27, 2020, Israel ilimuua Mohsen Fakhrizadeh anayetajwa kuwa mwanasayansi wa juu zaidi wa programu za kinyuklia ndani ya Iran. Israel ilitumia bunduki inayotumia rimoti na akili mnemba kumuua afisa huyu. Kabla ya hapo, Januari 3, 2020, Marekani ilitumia drone kumuua Meja Jenerali Qasem Soleimani aliyekuwa akiheshimika kama mwanajeshi mwenye ushawishi zaidi Iran. Aliuawa akiwa ndani ya Iraq. Soleiman alikuwa akiongoza jeshi la Quds, jeshi linalosuka mikakati ya mapigano nje ya Iran, likitajwa ni kati ya jeshi gumu zaidi kuwahi kutokea Mashariki ya Kati. Ugumu wake unaonekana hasa katika mapigano ya vita za mijini. Kabla ya kuuawa kwake, Israel walikuwa wanamweleza Suleiman kama mtu anayewafanya wasipumue ndani ya Mashariki ya Kati. Mauaji ya waandamizi wa Iran yakaendelea, ambapo Disemba 26, 2023 Israel ikamuua tena Reza Mousavi aliyetajwa kuwa moja ya maafisa waandamizi katika jeshi la Iran.
huku akielezwa kuwa alikuwa ni kiunganishi kati ya Iran na Syria. Syria na Iran wana ukaribu mkubwa, hasa kwa kuwa Iran ndio walioweza kuwashawishi Urusi kuingia ndani ya uwanja wa mapigano ya Syria, jambo ambalo lilisaidia kuondoa utawala wa Bashar al-Assad, utawala uliokuwa mbioni kuanguka kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe, huku vikundi vilivyokuwa vikipambana naye vikifadhiliwa na Marekani na washirika wake. Hivi karibuni mnamo Aprili 1, 2024, katika hali ya kipekee Israel ilishambulia ubalozi wa Iran ndani ya Syria na kumuua Brigedia Jenerali Mohamed Reza Zahedi, afisa mwandamizi wa jeshi la Iran. Tukio hili linatajwa kuwa la kipekee hasa kutokana na sheria za kimataifa zinavyolinda balozi mbalimbali, jambo ambalo inaonekana Israel ilivuka mipaka ndani ya Mashariki ya Kati. Iran iliamua kujibu mapigo mnamo Aprili 13, 2024 kwa kuishambulia Israeli kwa kutumia drone na makombora, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia ya Iran kuishambulia Israeli moja kwa moja. Wachambuzi wengi wanaielezea operesheni hiyo iliyopewa jina la Operesheni ya Ahadi ya Ukweli kuwa ilikuwa ni ya kimkakati zaidi kuliko kutaka kuanzisha vita. Yaani Iran iliamua kujibu hatua ya Israel kuvunja mipaka kwa kuonyesha kwamba mambo yanaweza kuharibika kabisa. Na wengi wanachukulia kama ulikuwa ni ujumbe zaidi ya shari, kutokana na kuwa Iran ilitoa taarifa kwa washirika wa Israel siku tatu kabla juu ya shambulio hilo, kutoa uwanda kwa mataifa hayo kujipanga. Washirika wa Israel akiwemo Marekani, Uingereza, Ufaransa na wengineo walihusika moja kwa moja katika kutungua makombora na kuzuia yasipenye na kusababisha madhara ndani ya Israeli. Katika usiku huo wengi walikuwa na wasiwasi. Mzozo huu ambao mataifa makubwa yanauangalia kwa nafasi ya kuingilia ungeweza kusababisha hatari zaidi ndani ya Mashariki ya Kati. Hata hivyo, siku iliisha na presha zikashuka. Kwa sasa, tukio la kuanguka kwa ndege ya rais na waziri wake wa mambo ya nje tayari kumeanza kuamsha hisia za wasiwasi kwamba linaweza kuzua majanga zaidi. Taarifa za chanzo cha ajali hiyo bado hazijatolewa, lakini hakika dunia imeamka katika asubuhi ya wasiwasi. Wataalamu wengi wanahusisha uchovu wa helikopta iliyotumika pamoja na hali ya hewa. Israel imetoa taarifa na kusema haihusiki na kifo cha kiongozi huyo. Macho na masikio ya wengi yanabaki Mashariki ya Kati. Kwa sasa makamu wa rais wa kwanza wa Iran, Mohammad Mokhber, ndiye anayekuwa rais wa mpito kwa mujibu wa katiba ya Iran, huku uchaguzi ukitegemewa kufanyika ndani ya Iran katika kipindi cha siku 50. Endelea kufuatilia The Chanzo. Mimi ni Shafii Khamis.